Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wa Simba wameitwa uwanjani Benjamin Mkapa huku wakipewa tahadhari mapema ili kuepuka kuiponza klabu yao. Lakini pia mabosi wa klabu hiyo wakiwahakikishia mastaa wao kuwa wataendelea kuoga noti kama kawaida iwapo watapambana na kuingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba leo inaikaribisha Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mchezo wa marudiano huku ikiwa na faida ya mabao 2-0 iliyoupata ugenini katika mechi ambayo ilichezwa pale Botswana, lakini shirikisho la soka Afrika CAF likitoa nafasi ya watazamaji 15,000 tu kuingia kwa Mkapa. Kutokana na idadi hiyo ambayo ni robo ya mashabiki 60,000 wanaoingia kwa Mkapa, uongozi wa Simba umetoa tahadhari kuwataka mashabiki wazingatie agizo hilo ili wasiingie matatani kama watani wao Yanga ambao wamewezwa kulimwa faini ya shilingi milioni 11 kwa kutodhibiti mashabiki wao walipovaana na Rivers United. Sasa tuanze na ishu ya noti. Mastaa wa Simba wamehakikishiwa na mabosi wao kwamba bonasi ya kila wanaposhinda mechi zao iwe za kimataifa ama za ligi ya ndani ipo pale pale, licha ya kwamba bilionea wao Mohamed Mo Dewji alijengua wenyekiti wa bodi ndani ya klabu hiyo. Simba imekuwa na kawaida ya kuwapa motisha wachezaji wao ili waweze kufanya vizuri na kutimiza malengo ya klabu ambayo wamejiwekea katika michuano husika, ambapo hutenga shilingi milioni 150 hadi milioni 300 endapo timu ikishinda, bonasi ambazo hutegemea na aina ya timu ambayo wanaifunga. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salimu Abdallah Try Again, yeye ambaye amechukua nafasi ya Mo, anasema bonasi zao zipo kama kawaida na kwamba mastaa hao kazi ipo kwao kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye kila mchezo ukiwamo wa kesho dhidi ya Galaxy. Try Again anasema kila kitu ndani ya klabu hiyo kinaenda sawa na kama ilivyokuwa msimu uliopita, timu ikishinda na kutoka sare kuna bonasi ambazo nyota wao wanapata na wanalifahamu hilo. Simba haijapoteza mechi ya ligi ya mabingwa kwenye uwanja wa nyumbani kwa miaka 8 sasa, sawa na miezi 104 au wiki 453 tangu mara ya mwisho ilipolala bao 1-0 dhidi ya Recreativo do Libolo ya Angola, mechi ambayo ilichezwa Februari 17 mwaka 2013 kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pia Try Again amewaonya mashabiki huku akisema anawaomba mashabiki waende uwanjani na tahadhari kubwa sana wakiwa wamevaa barakoa, lakini pia wanawe mikono na kukaa umbali mtu mmoja baada ya mwingine ili kuepuka kupewa adhabu. Fursa hii ambayo wameipata ni kubwa kwao na wanaishukuru sana CAF pamoja na TFF. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa hiki ambacho mnyama au unaweza kusema bodi ya wakurugenzi ya Simba wameamua kukifanya kwa wachezaji wao itawapa motisha kiasi gani ili kuweza kuhakikisha kwamba yale malengo yao ambayo wameyafikia au wameweza kuyapanga katika klabu wanakuwa wanayavuka.